Bwana apewe sifa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika maombi. Majina naitwa John Salim. Basi tukaribie katika maombi. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana unapitia changamoto ya magonjwa, lakini mwamini Bwana, yeye anaweza yote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako kwa kuwa wewe mwema sana. Ninakushukuru kwa maana umwema juu ya maisha yetu. Mtazame mpendwa huyu aliyekata tamaa, moyo wa kukata tamaa, hali ya kukata tamaa, kwa maana amekata tamaa kutokana na yale ambayo aliyoyapanga hayakupangika vile alivyokusudia. Baba, mtie moyo, mpe tumaini tena jipya kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukata tamaa iliyokamata nafsi yako, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa ikashindwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ukapokee tumaini jipya ndani ya Yesu Kristo, ukapokee tumaini jipya kwa jina la Yesu, ukapokee tumaini jipya wakati huu. Gusa mkono wako kwenye kifua yako kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, waliokutupia mabaya, waliokusema, waliokunyanyasa, waliotamka mabaya juu yako. Leo nafuta vinywa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, nami nabatilisha nguvu zote mbaya za Ibilisi yule mwovu kupitia nguvu za giza zisiwepo juu ya maisha yako tangu saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea nguvu pale ulipo, pokea ujasiri pale ulipo, pokea kuinuliwa pale ulipo, pokea kuinuliwa pale ulipo, kiuchumi, kiafya, kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unasumbuliwa na magonjwa, gusa eneo ambalo la kutesa, gusa ile eneo ambalo linakusumbua kwenye mwili wako. Ninakwenda kukuombea. Ninaufuta huo ugonjwa uliokamata kwenye kichwa, uliokamata kwenye miguu, uliokamata kwenye tumbo, uliokamata kwenye kiuno, uliokamata kwenye mgongo, uliokamata kwenye kifua, mahali popote kwenye mwili wako, nafuta hayo magonjwa, toka chia magonjwa yote. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa ya kulogwa yashindwe kwa jina la Yesu. Magonjwa ya presha, ya kupanda, ya kushuka, yaachilie mwili wako, yaachilie tangu sahihi kwa jina la Yesu. Nafuta kila ina magonjwa yasiwepo juu ya mwili wako. Bwana Yesu akutendee muujiza wakati huu. Bwana Yesu akutendee muujiza usiku wa leo katika jina la Yesu. Vifungo vya aina yoyote viachilie nafsi yako, viachilie maisha yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Naweka neema ya Bwana Mungu wa majeshi iwe juu yako kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yashindwe, magonjwa ya namna yoyote yakapate kuachia maisha yako, yakapate kuachilia kwa jina la Yesu, yakapate kuachilia nafsi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unayesumbuliwa na ndoto mbaya, unayesumbuliwa na ndoto mbaya, nafuta hizo ndoto mbaya, ndoto mbaya toka, achia kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya zilizokamata maisha yako ziachie kwa jina la Yesu. Usiku wa leo usiote tena ndoto mbaya, ndoto mbaya za majini mahaba, ndoto mbaya za mizimu ya ukoo, ndoto mbaya zozote zinazoota pale makaburini, toka, achie kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya zilizokamata maisha yako ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu, ziondoke juu ya maisha yako, ziondoke juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walikutupia uchawi we binti, walitamka kwamba usiolewe. Wao ni wanadamu ndio waliotamka. Mungu anasema unakwenda kuolewa, anasema unakwenda kumpata mume aliye sahihi ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Anza kupokea, anza kupokea muujiza, anza kupokea muujiza. Pokea mume mwema, pokea mume mwema binti, kwa jina la Yesu. Roho za giza, vifungo vyovyote vya kichawi waliokutopea, walikuja usiku. Tazama, walikuja usiku wakakuroga binti, wakakutupia jini mahaba, jini dume, jini mahaba. Weka mkono kwenye kifua chia. Namuona jini mahaba pale ulipo, namuona jini mahaba alikuja usiku.
Namwondoa sasa juu yako, namwondoa, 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 aanze kuondoka kwa jina la Yesu. Ashika moto, ashika moto wa Yesu kwa jina la Yesu. Na kata hizo pete, pete za kijini zilizofungwa juu yako binti, achia kwa jina la Yesu, achia, ondoka kwa jina la Yesu. Hizo pete za kijini ziachie, toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Pete zozote za kijini ulizofungamanishwa juu yako, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Nazifunga kwa mamlaka jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina, achia binti huyo, achia, nasema achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Nafuta kila uchawi uliotumwa juu yako. Jini mahaba, unafanya nini? Wewe ni jini mahaba, ulikuja kupitia ndoto, ulikuja kupitia ndoto. Anza kuungua kwa moto, anza kuungua kwa moto. Mwachilie huyo, mwachilie binti huyo, mwachilie anasikiliza maombi haya, wasikiliza maombi haya kwa jina la Yesu. Nalipua poa kwa jina la Yesu, toka chini mahaba. Mwachie binti huyo. Ulikamata mpaka kwa kijana yule, ndio maana amekosa mchumba. Kuanzia sasa na kuanzisha na kusambaratisha chini mahaba ulikamata. Jini jike, jini jike uliyemkamata kijana huyo, ulisababisha akose kazi, akose mchumba yule ambaye wa kumuoa kwa jina la Yesu. Toka, achia jini mahaba, achia binti huyo, achia kijana huyo kwa jina la Yesu. Namwona jini mahaba alikamata ndoa, mume na mke hawaelewani. Kwa jina la Yesu achia hizo ndoa, wewe chini mahaba, na kuvua hizo shela za kipepo, shela za kipepo, hizo pete, hizo pete za kijini mlizofungamanishwa kwenye ndoa hiyo, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Baba, kaonekane juu ya yule binti, juu ya yule binti ukamwezesha kaolewe, ukaonekane juu ya kijana yule akaoe, ukaonekane juu ya mwanamume yule kwenye ndoa, akarejea kwenye ndoa kwa jina la Yesu, akarejea kwa jina la Yesu, akarejea kwa jina la Yesu. Ninakwenda kuomba kwa habari ya yule ambaye mwanamke ambaye ni tasa, ambaye hazai, na yule ambaye amepata mtoto wa kwanza, amepata mtoto labda wa pili, akakaa zaidi ya miaka kadhaa, miaka mingi sana, na kila akitafuta mtoto anakosa. Kipo kifungo kilichofunga uzao. Leo ninakifuta hicho kifungo. Kila mmoja weka mkono kwenye tumbo lako, wewe mama, wewe mwanamke ambaye unatafuta mtoto, wewe ambaye uliokuwa kwenye ndoa, weka mkono wako tumbo lako, weka mkono wako kwenye hilo tumbo lako. Bwana Yesu anakwenda kutenda mambo makuu sahihi kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofungwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaharibu kazi zote za giza kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi zote za giza kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi zote za giza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, zilizokamata kupitia uzao kwa jina la Yesu, ziachie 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 kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyokamata kipo pepo tasa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ulisababisha sipate mtoto kwa jina la Yesu, nami ninatamka baraka wa uzao, wa uzao. Pokea uzao, pokea watoto wa kiume, wa kike kwa jina la Yesu. Uchawi waliokutupia, uliofunga uzao na ufungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofunga uzao na ufuta dakika hii kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka jina la Yesu. Kuanzia sasa unakwenda kupata watoto dabo dabo, unakwenda kupata watoto dabo dabo, wa kiume, wa kike, kwa jina la Yesu, na utaleta ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Baba, asante kwa maana umetenda mambo yaliyo makuu. Ninakwenda kuomba kwa wale ambao wanahitaji kubadili, wanahitaji kuokoka, wanahitaji kumfuata Yesu, waliosema kwamba dhambi basi, kuanzia sasa ninamfuata Yesu. Karibu pale ulipo wewe, unasema kwamba umechoshwa na dhambi, karibu nikuombee.
Weka mkono wako kwenye kifua. Baba, onekana juu ya mpendwa huyu, ameamua kukufuata wewe, amesema kwamba hataki tena kutenda dhambi. Baba, mwezeshe Bwana aishi maisha yaliyo matakatifu kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninahitaji uniokoe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa nikufuate wewe maishani mwangu yote, katika jina la Yesu, amen. Kuanzia sasa ni mtu mpya, na wewe ambaye nimekuombea umepokea, amini tu. Jina langu naitwa John Salim. Endelee kwa kufuatilia maombi na maombezi kila wakati ndani ya Manatz Maombi na Maombezi. Shalom, shalom.